Nimekuchunguza nikasema kwa sababu mimi hela ninazo. Mimi ndio mtu pekee na mke mwenye hela. Nikasema nikitoa hela hapa nitawaibisha watu. Sasa wewe kwa sababu ni shabiki wa Yanga, nimekuletea jezi mpya ya Yanga. Makofi kwa mashabiki wa Yanga. Simama mama, simama. Najua unapenda mazoezi. Mbali na kupenda mazoezi, lakini wewe ni shabiki wa Yanga. Hii ni uzi mpya wa Dar es Salaam Young African. Hii ni kwa sababu yako Kajala. Nimekupa zawadi kwa sababu unapenda mazoezi. Hiyo iwe kumbukumbu kwako. Mungu akupe maisha. Paula! Paula kenda wapi? Sasa nilikuwa nataka nimpe milioni 5 Paula. No, hajaonekana, ningempa. Mungu akubariki Kajala. Mungu akupe maisha marefu. Tunapokukwaza tusameane, unajua wengine ndio njia zetu. Tunachangamsha dunia, tunachangamsha mitandao. Nashukuru unanielewa, lakini kikubwa nikwambie, wewe ni content. Kuna muda mwingine watu wengine wanaokusema sio kama unafanya vibaya. Lazima usemwe mtu jambo lake liende. Mtu ana online TV na subscriber 24. Lazima akuseme wewe apate subscriber. Kwa hiyo muda mwingine uvumilie, usifikiri mtu anakusema anakuchukia. Mtu mwingine anakusema ili mambo yake yaende, ajenda yake iende. Kwa hiyo vumilia, wewe ni daraja la watu wengi wanafanikiwa. Online TV ninazojua 24 zimefanikiwa kupitia wewe. Paula njoo mama. Njoo Paula. Paula, hakuna mtu niliwahi kumkwaza kama Paula. Lakini kupitia Marioo nilimwambia mimi simchukii Paula, nampenda, ila ajenda yangu itaendaje? Nimekuita hapa nikwambie mdogo wangu, endelea kumtunza mama. Endelea kumtunza mama yako, achana na kelele za pembeni. Lazima watu wakuseme, lazima watu wamseme mama yako, mambo yao yaende. Ninachopenda, endeleeni kumshirikisha Mungu. Mungu awe na nyinyi, mwekeni Mungu kwenye familia zenu. Kajala tuzalie mdogo wake Paula, hilo ndio kubwa. Mpo tayari?
Ndiyo.
Nataka nimseme Mwijaku hapa, anajikosha tu,
Ndio.
Mhm.
yaani hana lolote.
Mimi wako.
Hamna siku ambayo niliumia kama nilimkuta chumbani Paula amejifungia, sijui alipata namba ya Mwijaku wapi, amempigia Mwijaku analia, amemwambia why unanifanyia hivi, nimekukosea nini?
Nakumbuka siku ile. Na nilisemaje?
Ukamwomba msamaha.
Na kingine nikasema.
Ndio nilianza alimwambia Mwijaku usinifanyie hivyo kwa sababu vitu vyote ulivyoongea sijafanya, why are you doing that? Mimi nikachukua simu nikaongea na Mwijaku, nikamwambia Mwijaku unamtesa huyu mtoto.
Lakini nikakwambia content. Kweli sijakuomba msamaha. Nilimwomba msamaha nikamwambia nitaishije? Unapotea, wangapi wamepotea? Bila wewe unapotea.
Kwa hiyo tokea vile alivyoomba msamaha naona wako they are good.
Sana.
Hivyo maisha yanaendelea.
Sana.
Mimi sio mtu wa kuwekaga vinyongo sana, napendaga kusamehe.
Asante.
Yeah. Lakini nimefurahi kukuona.
We good. Na nimefurahi. Jamani umma, naomba niwatangazie. Naomba niwatangazie kupitia familia hii, Kajala na Paula. Kwa kinywa chake Kajala kaniambia mimi nisahau kuhusu shida. Kuhusu tabu, mimi na familia yangu Kigoma wasahau kuhusu shida. No, ni kweli. Lazima niwaambie watu Kigoma mtakuwa mnaniona hapa kupitia online TV za Maradi wapi. Tatizo lolote niambieni siku 7 kabla, nimwambie Kajala.
Hii imeenda.
Asante Paula. Waniambie siku 7 kabla ikufikie kwako. Je, zawadi nimeshatunza.
Okay?
Wako. Usiniangushe Marioo, wanasema mengi mtaani. Yaani kama kweli wanasema wanakukausha, kausha kweli. Wanasema mengi. Umemkuta mama watu amenawili, basi tuongezee kunawili. Twende kazi Marioo. Hujawahi kuniangusha.
Okay. Now, mabibi na mabwana, kwanza kabisa nashukuru jioni ya leo kuwepo hapa, kitu kikubwa sana kwangu mimi, kwa sababu upendo ambao unaupata kutoka kwa mama mkwe ni mkubwa sana, unanipa confidence.
Ndio. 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 Kakuzalia tamu yako wewe, nyosha maneno. Amezaa mama.
Kiukweli sina maneno mengi sana kuongea, lakini tushaongea vitu vingi mimi na mama yangu, tumeshapanga vitu vingi sana. Mimi niseme tunampenda sana na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, mambo yazidi kuwa mazuri zaidi, tufike mbali, na nafurahi kwamba amenikabidhi mtoto.
Sio rasmi lakini.
Yes, na sitaki kuongea vitu vingi ambavyo vitakuwa viko nje ya hii kitu, lakini Nimefurahi na nashukuru sana na nakupenda sana mamangu.
Sio rasmi.
God bless you.
Haya, tumeshasikia maombi ya dua ya Mungu, tumeshasikia. Tuonyeshe usanii wako. Ngoja! Atuonyeshe usanii wake. Usanii unalipa bwana. Aba una cheki au una keshi?
DJ.
Ngoja kibegi, ngoja kwanza. DJ tulia kwanza. Aba amebeba kibegi, Aba kibegi.
Kuna perfume tu.
Acha na mapafu wewe, usijamzoea hivyo. Mdogo wangu usinivuruge, usiniaibishe. Mama mkwe kisani cheupe kile kijae. Twende kazi.
Aba pamoja na Marioo.
Hajawahi kuniangusha Aba. Nilikwambia, niliwaambia.
Yeah. Mimi naomba niongee kitu kimoja.
Ndio.
Omari ni
Kijana wako.
Yeah. And yani tuko poa sana, tuna click vibaya mno kushinda mnavyofikiria.
Tunaona.
So tunaongea vitu vingi sana. Yani hata asiponipa mimi chochote hapa, me I'm good kwa sababu kuna vitu vingi sana tunafanya behind nyinyi hata hamjui.
Kabisa.
So mimi uwepo wake hapa ni mkubwa kushinda nyinyi
Najua.
Kubwa sana.
mnachotaka kukiona kwenye sahani.
Ah, hongera kweli.
So thank you for coming.
Kweli. Marioo una kitu mdogo wangu, ukweli umekubalika.
Lakini Marioo kama Marioo kasema yeye hawezi kutoka hivi hivi. Lazima amuonyeshe mama mkwe kwamba mimi ni Marioo.
Sasa meneja ndo kazi yake hiyo.
Meneja akifanya yake pale na Marioo pia anafanya.
Ndio kazi yake. Ah! Jamani, hii katoa Marioo mwenyewe peke yake. Ah, hataki mambo ya moja moja.
Jaiva akijiandaa pale.
Mkumbatie, mkumbatie. Mkumbatie.
Masenga, Bad Nation ishawakilishwa.
Bad Nation ishawakilishwa pale.
MC zamu yangu.
Haya, Mwijaku.
Naomba zamu yangu. Nani alitegemea Kajala atakuwa mzuri hivi? Nani? Nani alitegemea? Walijua utapauka, utakonda, utateseka, lakini Mungu amekuinua. Hongera Kajala. Hongera Paula. Mtunze mama, mtunze mama. Wakati wake huu. Baba twende. Twende baba.
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, tetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo,
Yala. Umeshinda Kajala. Yala. Kikama. Nani alitegemea Kajala ungekuwa hivi?
sitabaki kama nilivyo,
Yamesemwa mengi wewe na mwanao, yamesema mengi.
sitabaki kama
Tazama unavyong'aa.
sitabaki kama nilivyo,
Yala. Waambie Kajala, waambie
silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa, imani yangu ipo kwenye kipimo, najua
Mungu yuko na wewe kabisa. Waambie Kajala. Asante Kajala. Mwamini Mungu Kajala. Ndiyo.
nitapita tu wote, sitamani
Tabaki mengine.
wasijilinganishi,
Usijilinganishe Kajala na takataka nyingine.
najua wakati wangu upo, sio mwepesi wa mapito nayapitia, na mwamini yule aliye.
Yala. Paula usilie mama, usilie. Usilie Paula.
Twende wote, sitabaki kama, sitabaki kama nilivyo, yeah.
Hakika
Sitabaki kama nilivyo, kweli sitabaki.
hutobaki vile vile Kajala, hutobaki, unazidi kung'aa. Wenzio wanazeeka, wewe unakuwa kijana Kajala.
Hali hii ni ya muda tu, ahadi yangu inapita tu, kweli ninavuka, kuna mahali hukwenda, yeah, sitabaki kama, sitabaki.
Ni ya muda.
Jamani, wageni waalikwa popote pale mlipo kwa ajili ya Kajala, wote tunaweza kwenda namna hii wote sasa.
Mkono juu.
Wangapi wanaamini mtetezi wao yu hai? Wote mikono juu namna hii wote.
Mtetezi yu hai.
Let's go.
Mtetezi yu hai.
Yeah, wote mikono juu. Mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai.
Yu hai. Yu hai. Yu hai.
Hey, mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai.
Tazama, tazama Paula anamwamini Mungu.
Hey, mtetezi wangu yu hai, anaishi, yu hai.
Nani alosema Paula hana imani ya Mungu? Nani aliyesema Paula hana imani ya Mungu? Mtazame Kajala anamlilia Mungu.
Sitabaki
Kajala anamlilia Mungu na Mungu anamtunza.
One more time, let's go. Mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai.
Kajala anamlilia Mungu na Mungu anamtunza.
Kweli mtetezi wangu yu hai,
Yu hai Yu hai. Yu hai Kajala. Yu hai. Yu hai. Umeshashinda Kajala.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.